Hakuna kitu kizuri kama kupata mrejesho katika kile ambacho unakifanya, kwa sababu mrejesho siku zote unakufanya upige hatua zaidi. Kusapoti hilo, naomba nikupe nukuu kadhaa au quote kadhaa ambazo nimeziona sasa hivi hapa kuhusiana na mrejesho, afu tuendelee. Ya kwanza nasema hivi: mrejesho ni zana yenye nguvu kwa kuboresha utendaji wa mtu au kikundi. Mrejesho. Ya pili nasema hivi: mrejesho wa kweli ni zawadi inayoweza kuboresha mtu au jamii. Kwa mrejesho ndio uwe mzuri. Ya tatu inasema hivi, kupokea mrejesho ni hatua ya kwanza kuelekea mabadiliko ya ukuaji. Ya nne inasema hivi, mrejesho mzuri ni kama mwanga wa jua unaoweza kuonesha maeneo ya giza ya uwezo wako. Hebu turudie tena hii. Mrejesho mzuri ni kama mwanga wa jua unaoweza kuonesha maeneo ya giza ya uwezo wako. Ina maana kama hata mimi kuna vitu nachemka kwenye channel yangu, alafu nyinyi mnaniandikia mrejesho fulani, feedback ambayo ni ya kuniboresha, ya kunijenga, ina maana inakuwa kama umemulika taa pale kwenye giza ambayo lipo kwenye uwezo wangu. Ina maana kuanzia siku hiyo mimi hilo giza linaondoka, kwa hiyo ule mrejesho wako unakuwa umenisaidia. Nukuu ya mwisho inasema hivi, mrejesho ni daraja la kujenga kati ya kile unachokifanya na kile unachoweza kukifanya. Ni daraja la kujenga kati ya kile unachokifanya sasa hivi na kile unachoweza kukifanya. Kwa maana hiyo kile kitu cha baadaye. Karibu sana kwenye Success Path Network, each one teach one. Leo hii nime handpick, nimechukua baadhi ya comment za watu ambao huwa wanajibu katika content zetu hapa hapa kwenye channel yetu. Halafu tuangalie je, wanasema nini. Lakini kitu ambacho nimezingatia ni kwamba kwenye kila comment ambayo nitakayoisoma kutakuwa kuna kitu kikubwa sana ambacho sisi tutajifunza, na hiyo ndio tafsiri halisi kabisa ya slogan yetu tunaposema each one teach one. Karibu. Na mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Karibuni sana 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 sana. Wale ambao mnajiunga na sisi kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali hakikisha una subscribe kwenye channel yetu na kubonyeza alama ya kengele, tunaita bell notification. Twende moja kwa moja. Sasa nimesema kwamba nimeandaa mrejesho. Mrejesho wenyewe upo katika mfumo wa comments zile ambazo watu wametuandikia kadhaa, nimeziandaa hapa. Kwa hiyo nimechukua comments kadhaa ambazo naamini kabisa kwamba sisi tutajifunza kitu. Ushauri wangu kuanzia sasa hivi, nimeona hiki ni kitu kizuri sana kwa sababu nimeona kuna watu wanaandika vitu vizuri sana kwenye comments. Nimeona nitakuwa natenga episode maalum tunaziongelea baadhi ya comment ambazo kweli watu wametumia akili, wametumia kichwa, wameandika ili kwa ajili ya watu wengine wanaosoma comments waweze kujifunza zaidi. Sasa kama hawatasoma zaidi, mimi nimeamua niipe uzito zaidi kwamba kama kuwainua basi ni waboost zaidi, kwamba isiishie tu pale kwenye comments, basi viewers wetu wote, subscribers wetu wote watakaotembelea wapate kuona comment zao na wajifunze kitu kutoka kwao. Kwa hiyo utakapokuwa unaandika, kwa sababu nimegundua kuna wengine naona akaunti zao sijui wamesajili vipi, haiandiki jina pale, unakuta imeandika labda user afu na namba namba, labda user 23456. Kwa hiyo ningependa hivi, hata kama imeandika jina, tafadhali ukimaliza kucomment chini pale, hebu niandikie, especially ukiwa umechangia, unajua unachangia, umeongezea nyama kwenye topic yangu. Tafadhali andika jina pale kwamba bwana, mimi naitwa Mafuta ya Taa Dawa ya Mbu, natokea Pangoni. Yaani hii itanisaidia sana kwamba oh, jamaa wa Pangoni leo amepata simu. Umeona eh? Kwa kama hivyo. Comment ya kwanza ambayo nataka kwenda nayo imetoka kwenye post yangu ambayo kwenye content ya somo la namna ya kujifunza kutokana na makosa. Nafikiri hilo somo nalikumbuka. Kama hujaliona unaweza ka-click hapa hivi. Huyu hapa anaitwa Jansen Arnold. Jansen Arnold anasema hivi: nimepata moyo sana baada ya kusikia haya. Mimi nimemkwaza rafiki yangu ambaye ni wa karibu sana. Nimemlaumu sana baada ya kuona kama hanitilii maanani. Hatilii maanani mambo yangu. Nilitarajia atanielewa, lakini badala yake ndio kwanza kanikasirikia kabisa. Ukweli nimejifunza kuwa natakiwa kuwa na mbinu gani kwake, lakini natamani tupatane, nafanyaje? Naomba niseme kabisa kwamba video hii, somo hili nalitoa dedication, yani ni maalum kabisa kwa huyu bwana, kwa bwana Jansen Arnold ambaye nimeanza naye na comment yake ya kwanza kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mwishoni hapa kuna swali ameuliza hapa kwamba kuna kitu kasema kwamba anatamani apatane na huyo rafiki yake ambaye walikuwa ni marafiki wazuri, lakini nafikiri yeye kuna kitu alikuwa akijui. Kwa hiyo unajua kuna yale mahusiano ambayo unakuwa na mtu lakini wewe unakuwa unaamini kwamba yeye tu ndio anatakiwa kukufanyia wewe mambo mazuri. Siku asipofanya kitu fulani wewe unaanza kulalamika, wakati wewe hujawahi kumfanyia kitu chochote kizuri. Mtu mzuri Iko hivi, atachelewa sana kuchoka. Yaani kwamba atakuvumilia, atakuvumilia, atakuvumilia. Afu ipo siku fulani ataona, wewe kwa kweli huwezi kubadilika, anaamua kuachana na wewe. Siku akiamua kuachana na wewe, siku hiyo ndio unaamka sasa, unaanza kuona kwamba una miss sasa yule mtu hayupo. Ni rafiki mzuri, alikuwa akikupa support, akikupiga tafu kwenye hili kwenye lile, unaona? Kwa sababu siku zote you never know what you have till you lose it. Hauwezi ukajua ulichonacho mpaka ukipoteze. Kwa hiyo huenda ndio kinachoendelea hapa. Ukianza mwanzo anasema nimepata moyo sana baada ya kusikia haya. Mimi nimemkwaza sana rafiki yangu ambaye ni wa karibu sana. Nilimlaumu sana baada ya kuona hatilii maanani mambo yangu. Mimi nilitarajia yeye atanielewa, baada yake akanikasirikia. Lakini sasa hivi anasema kuna kitu nimejifunza kwenye video hii, natamani nipatane naye. Ameuliza swali, nifanyeje? Afanyeje ili apatane naye? Bwana Jansen, nimesema hii video ni maalum kwako. Kwa nini maalum kwako? Unaweza ukaidownload au si download, naomba nenda kwa rafiki yako. Hata kama hataki kuongea naye, mwambie bro, nimekuletea, au mtumie link, mwambie bro, hebu soma, tazama hii video, brother Ezden Jumanne amesema utazame hii video. Yaani nenda kumwambia kwamba mimi nataka yeye atazame hii video. Sawa? Hii kwa akiona na hii comment, bila shaka baada ya hapo mtashikana mkono tunabana na huyo rafiki yake. Kama ukiona video hii, tafadhali weka tofauti zenu pembeni, shikaneni mikono, msamehe na urafiki wenu uendelee vizuri kabisa. Sawa sawa. Naamini kuna kitu wamejifunza kutoka kwenye video hii, kwamba unapokuwa na rafiki tena wa kutegemewa mzuri, usimpoteze rafiki huyo. Mtu yoyote ambaye anaweza kuwa kutegemewa, usimpoteze mtu huyo. Watu wengi hata anaweza kuwa ni bosi wako labda, anaweza kuwa labda ni mwenye nyumba wako, anaweza kuwa labda, lakini ni mtu ule mzuri. Unajua mtu bwana, na mwenye nyumba ambaye kiukweli sijai kuona mwenye nyumba kama huyu, mshike vizuri, usimkorofishe. Watu wengi sana tunawakorofisha watu ambao wanatufaa, alafu ina mwishoni inakuja kuwa tatizo. Tuachane na hiyo. So nafikiri ujumbe umefika. Comment ya pili inatoka kwenye somo ambalo nasema sababu za vijana wengi kukosa uvumilivu leo. Kwamba vijana wengi sana siku hizi wanakosa uvumilivu. Pia kama ukuona video hii unaweza ukaclick hapa hivi ukaona video hiyo. Comment inatoka kwa Levania Musa. Levania Musa anasema hivi: kingine kinachofanya vijana kukosa uvumilivu. Naona yeye alikuwa anajazia nyama kwenye topic. Kingine kinachofanya vijana kukosa uvumilivu katika maisha ni kutamani kitu usicho nacho uwe nacho kwa muda huo. Unakosa ile subra ya kusubiri kitu chako kwa wakati wa Mungu. Nimependa hii. Hii sawa sawa, ipo kwa watu wengi sana. Watu ile uvumilivu umeondoka kabisa, kwamba akitaka sasa hivi ni sasa hivi. Kwa hiyo lakini tumeambiwa hapa na Bwana Levania Musa kwamba upo wakati wa Mwenyezi Mungu. Wakati wa Mungu ni ule wakati ambao Mungu amekukadiria wewe upate kitu fulani. Kwa sababu iko hivyo, Mungu amemkadiria kila mtu kitu chake kwa jinsi yeye mwenyewe alivyopenda. Sawa sawa. Na amemnyima kila mtu kitu ambacho yeye mwenyewe amependa. Kwa sababu tunajua kuna watu kawapa na kuna watu kawanyima kwa vile ambavyo yeye anapenda. Lakini ikiwa umepewa au umenyimwa, ni vizuri na ni mtihani. Kwa maana kwamba ulichopewa unaweza kuwa mtihani kwako ukakusababishia madhara, au ulichopewa inaweza kuwa ni vizuri kwako ikakusaidia ukaokoka, ukafanya vizuri, ukaishi vizuri zaidi. Na vile vile kitu ulichonyimwa huenda ni mtihani, lakini ulichonyimwa huenda ni vizuri umenyimwa, kwa sababu huenda ungepewa ungebadilika, ungekuwa mtu mwingine ambaye hueleweki. Kwa hiyo tumejifunza kitu naamini hapa. This is each one teach one, Success Path Network. Comment nyingine inatoka kwenye somo la akili itakayokufikisha kwenye mafanikio makubwa. Video fulani ambayo iko hapa pia, kama ukuona video hiyo click hapo hivi. Huyu ndio yule katika imeandika user KG7 sijui manamba namba, so haonekani ni nani, lakini nimependa hii comment yake nikaichukua kwa sababu kipo cha kujifunza katika hii. Anasema, brother, umeongelea vitu muhimu sana, na mimi leo nimekuwa na kitu ambacho naomba nikijazilizie ili mtu awe smart zaidi. Jazilizia bro, twende tusikie. Kaandika impart knowledge to others. Nafikiri alikuwa anamaanisha import knowledge to others, akimaanisha kwamba share ujuzi ulionao na wengine. Hakikisha ujuzi ulionao usikae nao wewe mwenyewe, yani upeleke kwa wengine. Akimalizia sehemu ya mwisho anasema ni kitu muhimu sana, kinatupa usmati na kutujengea heshima pia kwenye jamii. Sahihi. Niongezee nini tena? Inajieleza, si ndio? Share ujuzi mzuri ulionao na wengine, au utumie ujuzi ulionao kwa wengine. Wapo watu wataona thamani katika kile unachokifanya. Now, there's a quote that says, if people can tell that whatever that you're doing is adding value to their lives, they are ready to open their wallets.
Kwamba watu wakigundua kwamba unachokifanya kinaongeza thamani katika maisha yao, basi watu watakuwa tayari kufungua wallet zao. Kwa hiyo alichotufundisha hapa huyu bwana ambaye jina lake halipo, kama ningependa sana andike hapa ni nani, anatokea wapi, ingekuwa vizuri. Kinaweza kutusogeza sehemu nzuri zaidi kwamba ukiwa una ujuzi fulani, kuna kitu fulani unakijua, inaweza kuwa chanzo cha kipato. Jifunze namna gani unaweza ukatoa ujumbe huo ukashare. Utajifunza wapi? Ninayo kozi maalum sana. Ukienda chini kwenye description utakuta pale nimeandika kozi ya speaking skills. Hiyo kozi ndio inaweza kukusaidia kufanya kitu kama hiki. Ni kozi ambayo inaweza kukusaidia kutoa kile unachokijua kwa watu wengine, kwa sababu utajifunza namna gani ya kuwasiliana, utajifunza namna gani ya kuzungumza, na utakuwa mtu tofauti kabisa kuanzia leo. Kozi hiyo imewasaidia watu wengi sana. So usilaze damu, ipitie. 10,000 tu sasa hivi inauzwa kwa bei chee kabisa, kutoka 100,000, 50,000, sasa hizi 10,000, ili kwamba watu waache malalamiko, wajifunze, wasome. So come get the course. Let's go. Comment ya nne inasema, hii comment nimeinukuu, alichukua kutoka kwenye somo letu lilikuwa linaitwa Vipi Utaacha Tabia ya Kujichua, ambalo somo alifundisha mwanasaikolojia wetu Kalungu Psychomotive. Na kuna watu watatu wameniandikia kwenye WhatsApp kwamba bro, mimi naomba ufiche taarifa zangu, lakini bana mimi nimeathirika sana kwa tabia ya kujichua. Yaani nimekuwa nikijichua sana kiasi kwamba sasa hivi naona inaniathiri kisaikolojia, naona siwezi kuacha hii kitu, siwezi, yani siwezi kukaa bila kuifikiria, na hata nikijifanya nimeacha kuna muda tu najikuta narudia. Nikasema kuna umuhimu wa kuja kufanya somo lingine fresh, either na daktari mwingine tukagusa maeneo mengine. Kwa hiyo nitamtafuta daktari tutengeneze somo zuri kabisa hapa ili aweze kuwafikishia watu hawa, kwa sababu huyu mtu kaka ameandika, kaka mimi nimepiga kwa muda wa mwaka mmoja. Tamleta daktari. Sawa. Kaa umomo, lakini jitahidi kuacha. Jilazimishe kuacha, hiyo ndo kwanza. Okay, comment nyingine inatoka kwenye somo letu inaitwa namna ya kujifunza kutokana na makosa. Huyu anaitwa Mr. Kaporo. Karibu sana Mr. Kaporo. Mr. Kaporo ameandika, kwanza awali ya yote Mungu aibariki sana channel hii kwa sababu ni miongoni, anasema ni miongoni mwa mtu mwenye anasema sababu mimi ni miongoni mwa mtu mwenye shida ya kufeli mitihani. Miongoni mwa mtu mwenye shida ya kufeli mitihani mmojawapo ni mimi. Mpaka leo sijafanikiwa, ila bado nipo kwenye mchakato. Hapa ninavyosikiliza napata moto wa mazoezi ya kusoma tena upya. Hii comment nimechukua kwa nini? Kwa sababu inatufundisha kitu fulani kuhusiana na namna ambavyo utakuwa unazitazama hizi video zetu au haya masomo yetu. Kuna watu wengi wanaweza kuwa wanatazama tu kwamba dai bwana jamaa leo kapiga video kali sana, da lile kochi nimelipenda, shati lake pia la mistari kapunda milia zuri sana lile. Sisi sio mambo hayo. Sawa. Channel yetu ni maalum kabisa kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo nafurahi sana, nasikia yani vizuri sana nikiona mtu anasema kwamba nimembadilisha kutoka hatua fulani kwenda hatua fulani na bado anaendelea kujifunza. Tafadhali tusipoteze muda hapa, ila nawe pia unayetazama, chukua mtazamo huu uweke kwenye maisha yako, apply it. Sawa sawa. Jifunze kwenye somo lote utakaloona nimelileta, lipo somo ndani yake. Chukua hilo somo, tembea nalo. Share kwa wengine, share kwa watu wengine, each one teach one. Sawa. Comment nyingine anasema hili lilitoka katika somo moja linaitwa unawezaje kutoa sumu mwilini. Nakumbuka hii ni video ya muda mrefu kidogo. Alifundisha daktari mmoja anaitwa Dr. Emmanuel ambaye siku hizi amekuwa na mambo mengi kidogo, sijamtafuta siku nyingi, lakini huenda muda wa kumleta umekaribia. Huyu mtu kaulizia, kuna mtu wa kwanza hamna jina, kuna imeandikwa user nini nini. Amesema bro, nashukuru sana kwa elimu nzuri. Naomba elimu kuhusu maumivu ya mishipa. Lakini sio tu huyo, na mtu mwingine pia ameuliza kuhusiana na unawezaje kuacha sigara. Kwa hiyo pia nitampata daktari, tukae naye chini, tutengeneze content nzuri kuhusiana na jinsi ya kuacha sigara, maumivu ya mishipa pamoja na yale masuala mengine. Sawa. Ngoja nisome haraka pia nyingine. Anasema kwenye somo la sababu za vijana wengi kukosa uvumilivu. Bro, nashukuru sana kwa somo hili, hakika umegusa sehemu kubwa kwenye maisha yangu ninayoishi kipindi hiki. Natamani sana kuanza mawasiliano na wewe ndugu yangu ili niweze kuondokana na hali ya kutojiamini iliyotawala sehemu kubwa ya maisha yangu. Karibu sana, kwa kuwa umesema ni kuwasiliana na mimi, fanya hivyo. Kuna somo nilileta inaitwa fanya hivi upate heshima zaidi. Huyu anaitwa Sadat Ali. Sadat Ali aliandika, kuwa wa mwisho kuzungumza ni kitu ambacho muhimu sana bro, asante.
Lakini pia ningependa uzungumzie ufanye nini pale watu wanapokuamini kwamba unaweza kufanya kitu fulani au nafasi fulani, na wakati wewe huamini kabisa kama unaweza kufanya kitu hicho. Hii ipo sana kwamba watu wanakuamini kuliko vile wewe ambavyo unajiamini. Sawa sawa. Kikubwa naomba nikupe nasaha kwamba anza kusoma vitabu. Kwa nini usome vitabu? Kwa sababu kujiamini kunatokana na nini? Siku zote confidence comes with knowing, kwamba kujiamini kunakuja au kunatokana na kujua. Ukiwa unakijua kitu, hata utakavyokizungumza hautakuwa unakizungumza kama mtu ambaye ana wasiwasi, muoga, anaangalia watu wa chini, sijui. Unakijua kile kitu, si ndio? In and out. Kwa hiyo utakifafanua vizuri sana kwa sababu unakijua. Kwa hiyo siri ya kwanza ya kujiamini ni kujua. Tafadhali hebu weka kitu kichwani mwako. Hakikisha una kitu kichwani mwako cha kusema ambacho kitafanya watu waseme wow, okay. Hey, nilikuwa sijui hiyo. Bana, nashukuru sana. Vitu kama hivyo, si ndio? Kwa hiyo fanya hivyo pia. Alright, so mimi naitwa Ezden Jumanne. Shukrani sana kwa kufuatilia. Leo hamna hata mambo mengi sana. Tafadhali kwenye comments endelea kuniambia, na endapo utakuwa unachangia kitu kizuri, hakikisha unaandika jina lako na sehemu unapotokea, kwamba wilaya, mkoa au nchi unapotokea, ili pia tuone kwamba tunafika wapi na watu wa wapi wanashirikiana na sisi katika vyote ambavyo tunakuwa tunavisema hapa. Thank you very much kwa kufuatilia, na nawashukuru sana wote ambao wamesema, wameandika comments zao vizuri. Leo hii zimeweza kuwasoma kwa watu wengine. Hiyo ndio tafsiri halisi ya each one teach one. Bye bye.